Tunasafirisha umeme na vile vile tunasambaza umeme. Zilikuwa kazi tatu, lakini sasa hivi zimeongezeka mbili. Sasa hivi tunanunua na vile vile tunauza umeme. Sawa jamani? Sasa umeme unazalishwaje? Tuna vituo vya kuzalisha umeme maeneo mbalimbali. Tunazalisha kwa kupitia maji, kwa kupitia gesi, lakini sasa hivi pia tunazalisha kwa kutumia jua. Vituo vya kuzalisha kwa maji viko maeneo mbalimbali. Kuna kituo ambacho kiko Dodoma, Kiringa kinaitwa Mtera, kuna ambacho kiko Morogoro kinaitwa Kidatu, kuna Julius Mwalimu Nyerere kiko Pwani, kuna ambacho kinaitwa Hale kiko Tanga. Sasa umeme ukishazalishwa pale, kuna mashine ziko pale ambazo ni za kuzalisha umeme kwenye vile vituo vya kuzalisha umeme kwa njia ya maji. Umeme ukishazalishwa pale, ni lazima usafirishwe uende kwenye maeneo husika. Ukisafirishwa pale, ule umeme unakuwa ni mkubwa sana unaotoka pale kwenye kile kituo cha kuzalisha umeme kuleta wapi? Kuleta sasa mitaani. Kwa hiyo kikisafirishwa, kuna zile nguzo ndefu mnazoziona zinaitwa transmission line, zile ambazo za chuma, zile ndo zinatoa kwenye vituo vya kuzalisha umeme kuleta sasa huku kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo zile ule ukisafirishwa unakuja kwenye sehemu tunaitwa substation. Vile vituo vya kupoza umeme unaviona ukipita maeneo, ukipita Madaba utakikuta, lakini hata hapa Songea utakikuta kuna kituo kiko pale. Kuna matransformer yako pale ambayo ni makubwa ambayo ule umeme unafikia pale. Ule umeme unaofikia pale, unafikia pale bado ule umeme ni mkubwa unatoka kule. Kwa hiyo lazima upoozwe ili uweze kufanya nini? Ili uweze sasa kutoka kwenda mtaani sasa. Kwa hiyo pale unafika pale unapoozwa, yani unakuwa step down. Ukifika pale unaingia kwenye zile transformer zile pale unapoozwa. Ukishapoozwa sasa pale ndio unatolewa pale sasa. Unakuja wapi? Unakuja mitaani. Sasa kutoka pale kwenye kile kituo cha kupozea umeme kuja mitaani sasa kuna nguzo nyingine ambazo ni ndefu zaidi. Sasa kitaalamu zile tunaziita 33. Yaani ni umeme wa 33. Tuna umeme wa 33 kV na 11 kV. Of course zote zinafanya kazi, yani zote zinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo huu unaotoka kwa mfano unaotoka hapa, unaotoka tunapokelea sisi Makambako. Yaani umetokea Mtera, kuna kituo kikubwa pale cha kupozea umeme kiko Makambako. Kwa hiyo sisi tunapokelea Makambako pale kuleta. Ule ni 220 kV. Kwa hiyo ukija hapa Songea unakuwa step down. Unakuwa na 33 kV. Ile 33 kV sasa ndio inaletwa sasa mitaani. Lakini ukiletwa mtaani sasa inatumika hiyo 33 sasa, lakini haitumiki tena moja kwa moja. Ni lazima ufunge kitu kinaitwa transformer. Na zile nguzo ni kubwa, ni ndefu kidogo, na nafikiri mnaziona ni ndefu ambazo zimekaa hivi, ndefu ambazo zina nani, ambazo nazo haziingii kwenye nyumba za wateja. Kwa hiyo zile zinakuja, inaletwa, zinafungwa transformer. Ile transformer tena inapooza ule umeme ambao umetokea huko, kwa sababu ni mkubwa, hauwezi kuingia moja kwa moja ndani, hauwezi kuingia moja kwa moja ndani ya nyumba. Kwa hiyo pale ule umeme pale utapooza pale kwenye transformer, hapo ndio utaanza kusambazwa sasa. Transformer ziko za size tofauti, ziko size 100, 100 kV, 50 kV. Kwa hiyo inaletwa pale. Ikishaletwa pale sasa ndio unaweza kusambaza sasa zile nguzo ndogo ndogo kuingia kwa nini? Kuingia kwenye nyumba za wateja. Huo ndio mfumo mzima wa TANESCO unavyofanya kazi. Lakini sasa ambacho ni sensitive, kupitia vituo vyetu vya umeme hivi vya kupozea umeme, huwa una kitu kama kinaitwa circuit break, lakini breaker yenyewe ni kubwa. Si unaona sisi tunaweza nyumbani, lakini sisi tuna ile ya kwetu kubwa ile ambayo inajaribu kuzuia kama kuna hatari yoyote inatokea kwenye laini zetu na nini. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta kwa mfano mvua hivi inanyesha, Ikatokea radi ikapiga, inaweza ikapiga kwenye nguzo zetu ama kwenye baadhi ya vitu. Kwa hiyo umeme pale utakata, si ndio? Umeme pale utakata. Uzuri ni kwamba sasa hivi ukikatika, basi mafundi wetu wanafika wanafanya marekebisho, lakini sio kwamba hata iweje hauwezi ukazuia umeme usikatike kabisa, kwamba leo kutokana na sayansi ya umeme ilivyo, huwezi ukasema utazuia kabisa kwamba usitokee hitilafu. Ndio maana kwa mafundi pale watafika, watafanya marekebisho pale, alafu umeme utarejea kama kawaida.